جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى، وتطرب نفس له طاعة، ويبلغ سعد إلى منتهى. فؤاد شغوف إلى ربه، أحب رضاه أحب لقاه، يظل يجيء إلى ربوة قرار ويسمو وذا مبتغى. فلا لهو يثنيه عن سيره، ولا جمع مال تغشى هواه. إذا ما ينادي منادي الفلاح، تراه لذاك يحث خطاه، تراه لذاك يحث خطاه. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zanguni katika imani, nimerudi tena katika Madrasatul Ansar ambayo kwamba iko Mwandoni Kisauni. Madrasa hii nilikuja mara kwanza baada ya kuchomeka na kuitwa mimi na mudirul madrasa Ustadh Omar, ambaye kwamba kanieleza hali ya madrasa yake na mimi niliweza kufika. Nilifika mara ya kwanza baada ya kupata mabamba 10. Leo nimerudi tena walillahi alhamdu kuja kumletea ustadhi mabamba 20 pamoja na mbao mnazoziona hizi hapa mbele. Mbao hizi pamoja na misumari yatoka kwa ndugu zetu wapenda kheri, familia moja iliyoko hapa hapa Mombasa. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Mabamba 20 ambayo kwamba nimeyaleta leo, mabamba 10 ni ndugu yetu mpenda kheri aliyoko London na mabamba 10 ni ndugu yetu mpenda kheri aliyoko Canada. Mwenyezi Mungu awabariki wote kwa kusimama kwa jambo la kheri kama hili. Madrasa hii ilikuwa yasikitisha sana. Kando na kuchomeka madrasa, ilikuwa madrasa inavuja. Wanafunzi hawana namna kwenye kwao kusoma ikiwa mvua itanyesha. Kwenye kuchomeka ikawa sababu na mambo yote upangwa na Mungu kuondoshwa mabamba yote yale ili watoto waweze kusoma kwa umakinifu. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri. Na bado hatujakamilikiwa na vifaa vya ujenzi wa madrasa. Ujenzi uendelea. Kwa nini? Kwa kichache, lakini ujenzi uendelee kwa sababu kesho kutwa madrasa ufunguliwa na watoto wastahiki waje wasome dini yao. Msichoke kwa mambo kheri. Mwenyezi Mungu awabariki. Mwenyezi Mungu aikie katika mizani hasanati zenu, na kila mmoja kwa nia yake aliyotilia, na kwa kila mmoja atakayetia nia kwa jambo lake kwenye kusaidia madrasa kama hii, basi Mwenyezi Mungu awafaulishe kwenye nia zenu. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. Hapa niko na mudirul madrasa, tumkaribisha naye atupe kalimatu shukr. Fale tafadhal mashkuran majur.
Alhamdulillah binicmatihi tatimu salihat wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Alhamdulillah, nashukuru tena nashukuru sana kwa ndugu yangu kwa kuenda mbio, kwa umaarufu wake, kwa kuwasiliana na marafiki zake na kuwasiliana na kila jamii katika Uislamu ili kulifanikisha jambo hili ambalo ni mkasa kwetu sisi, hasa mimi kama mudir, kwa sababu paka sasa sijajua watoto watasoma vipi, na tarehe 3 ambao ni mwaka huu ishaingia, sijui watoto kama wale nitawaregesha vipi. Lakini tunawashukuru wote kwa wale ambao kwamba waliotoa msaada wao sehemu tofauti tofauti, na wale pia ambao kwamba waliokuwa hapa katika nchi yetu pia ya Kenya ya Mombasa, basi pia tunawapatia shukurani wote na jaza yenu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Shukran wa jazakumullahu khaira.
Mpaka hapa tunasema wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.